Kwingineko ni kwamba baadhi ya wakazi na baraza la wazee wa jamii ya Abagusii wameshabikia azma ya aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Wakazi hao kutoka eneo la Manga Borabu wamewashauri viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo kushirikiana na Matiang'i, huku wakirai maeneo mengine nchini kumuunga mkono.
Elea kwamba tuje leo, siku ya leo tumkabidhi officially Matiang'i atoke nje afanyie wa Kenya kazi, na mnajua ile kazi amefanya, na ni mtu wa bidii, ni mtu anajitoa kwa kazi yake ile anafanya.
Tumeona vile amepata ushawishi mzuri, ushawishi mkubwa. He has been accepted all over the Republic of Kenya. So my appeal, or our appeal as people from this area where he comes from, is that we want to appeal to all the Kisii leaders, all the Kisii community, to come together so that we are able to support fully our son from this area.
Sisi kama wamama wa Gusii tuone hao vijana wetu wameoa. Tuangalie hao mabibi zao kama wako na ma ID. Kama hawana tuwapeleke juu. Kila mahali siku hizi tunashika ma ID. Tukishika hizo ma ID 2027 tutapeleka kijana mbele.
Viongozi wote wa Kisii tunawaomba tafadhali, msienee upande ingine yoyote, ile mahali mtakuwa kwa upande nyuma ya Matiang'i na msapoti Matiang'i vilivyo, ndio kazi yaonekane kutoka maeneo anatoka, yeye anatosa kutoka upande huo.